Karibu katika taarifa za usajili, na ziko taarifa nyingi sana ambazo zinaendelea kujiri kuhusiana na sajili mbalimbali barani Afrika, lakini kwa vilabu vikubwa viwili kama sio vitatu kwa hapa Tanzania, upande wa Simba lakini pia upande wa Young Africans Sports Club. Na leo niko hapa kukuletea tetesi ambazo zinatikisa sana kwa upande wa Simba mnyama. Na Simba anatajwa sana kufanya usajili msimu huu kwa sababu anataka kuboresha zaidi kikosi chake ili aweze kutetea ubingwa, lakini pia katika dirisha dogo hili kabla dirisha halijafungwa walau waweze kupata wachezaji ambao wataenda kuongeza nguvu katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumbuka Simba bado anapambana kuitafuta robo fainali mpaka muda huu hapa anatafuta points za muhimu kweli kweli, kwa sababu ana mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia ana mchezo kumfuata kule ASEC Mimosas Abidjan Cote d'Ivoire. Kwa hiyo wanahitaji wachezaji ambao wataenda kuongeza nguvu, na ndio maana wanaangalia zaidi timu ambazo hazishiriki ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho Afrika ili waweze kuwatoa wachezaji hawa ambao wataweza kuwasaidia huko mbele. Taarifa zinasema kwamba huenda wakakamilisha usajili wa winga kutokea Colombia, na anayezungumzwa kwa sasa sio mwingine ni mwamba Mauricio Cortes. Sasa Mauricio Cortes ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wale invited winger. Anaweza akacheza kama orthodox, anapenda sana kutumia mguu wa kushoto na wa kulia pia vile vile, lakini ni winga ambaye Simba wakimpata wakifanikiwa, basi anaweza akawasaidia sana. Lakini pia wanahusishwa na mchezaji mwingine ambaye nitakutajia baadaye. Tuje kwanza kwa Mauricio Cortes. Huyu ni mchezaji ambaye ameanza kutajwa kuanzia wiki iliyopita kutokea Colombia kwamba huenda akatua ndani ya Simba, na ni nyota huyo ambaye umri wake ni kijana tu mdogo ambaye age yake sio kubwa hivyo, ana umri wa miaka 26, miaka 26, na mwamba amezaliwa maeneo ya Tumaco pale Colombia, akiwa na urefu wa futi 5 na inchi 8, futi 5 na inchi 8. Na huyu ni mchezaji ambaye ameshafanya vizuri kwenye vilabu kadha wa kadha kuanzia 2016 hadi 2022 amecheza Independent Medellin ya pale pale Colombia. Ni winga ambaye alifunga goli 6, lakini pia amepita Le Equity kwa mkopo, akaenda pia Kip Lviv kwa mkopo, lakini pia akaenda Jaguares Cordoba kwa mkopo pia, lakini pia akaenda sehemu moja inaitwa Cucuta Deportivo, na huko pia alienda kwa mkopo, na 2023 mpaka muda huu yuko pale Comasentes ya pale pale Colombia. Ni winga mzuri, na mawakala wa Simba au wakala wa Simba wamfanya mazungumzo na agent wa mchezaji huyu uwezekano wa kuweza kumpata, na taarifa zilizopo ni kwamba Simba wako katika hatua za mwisho kuweza kumpata. Kwanza kocha ndo alihusishwa, sababu kocha yeye hakumuona mchezaji huyu, wakala wa Simba ndo aliohusika kuwasiliana na agent kwamba wanamtaka mchezaji, lakini kocha ikabidi kwanza aonyeshwe video zake, aonyeshwe previous video zake, namna ambavyo amekuwa akicheza. Je, kocha anaweza akamtumia mchezaji huyu kwa ubora alionao, lakini kwenye mifumo yake anaweza akafiti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni swala la muda tu kusubiri kuona hili deal litaenda kukamilika vipi. Kadhalika wakati huo Simba anamzungumzia Mauricio Cortes ambaye huyu ni winga. Bado kuna wachezaji wengine ni mawinga wanatajwa. Mchezaji kama Christian Ateba, huyu ni winga pia kutokea taifa la Cameroon na amekuwa akifanya vizuri kweli kweli. Can you imagine wachezaji wawili ambao wanatajwa wote wanacheza eneo la winga. Wakati huo ni mchezaji ambaye wanasema Simba wanakamilisha taratibu zote ili kuweza kumsajili mwamba na umri wa miaka 24. Ukiangalia Simba sasa hivi wanaangalia damu changa kutokana na falsafa ya kocha mpya wa Simba Abdelhak Benchikha, anataka vijana ambao wana damu, ambao wana damu changa, ambao wana uwezo wa kuweza kupambana na kuipatia timu matokeo. Sasa katika eneo la mawingers mpaka sasa ukijaribu kuangalia wanavyomtaja Mauricio Cortes kutokea Colombia, wanamtaja Leone Ateba kutoka Cameroon, vile vile pia wanamtaja Ladack Chasambi ambaye tayari wameshamalizana naye, ni swala la muda tu kwenda kumtambulisha mchezaji huyo. Vile vile pia wanamtaja Edwin Balua, na huyu pia ni winga ambaye anacheza Tanzania Prisons. Wote hao wanatajwa kwenda kutua Msimbazi. Kadhalika pia wameshamsajili mwamba kabisa ambaye alifunga goli juzi Karabaka Saleh kutokea JKU ya Zanzibar. Vile vile pia bado wana mawinga wengine kama kina Obin Kramu ambaye amerejea kwa sasa. Wana Willy Essomba Onana, wana Saidoni Mazokiza, wana Kibu Dennis, hao wote wanacheza eneo hilo la winga. Maswali yanakuwa mengi sana. Simba wanahusishwa katika kusajili mawinga.
Na ukiangalia nafasi katika eneo hilo limejaa kweli kweli pale Simba. Kuna Luis Miquissone, Mozi Piri kuna wakati anatokea kama winga, lakini pia kuna Saidoni Manzokiza, kuna Willy Essomba Onana, kuna Aubin Kramo ambaye amesharejea. Sasa watu wengi wanajiuliza maswali, je, scouting ya Simba, je, inafanya kazi yake vizuri? Lakini vipi wanaangalia zaidi katika eneo la mawinga? Kwa nini wasitafute option katika maeneo muhimu kweli kweli kama beki wa kushoto na beki wa kulia, ambapo ndiko Simba kuna changamoto sasa hivi, nguvu inahitajika kubwa iongezwe kuweza kumtafuta beki wa kulia ambaye anaweza kawa na compete namba na Shomari Kapombe, lakini pia beki wa kushoto ambaye anaweza ka compete nafasi na Mohamed Hussein Tshabalala. Sio mbaya, wana wachezaji wawili Israel Patrick Mwenda, lakini pia wana mchezaji kama David Kameta Duchu ambao tumeona siku za hivi karibuni, lakini wale sio mabeki ambao wanaweza wakapeleka ushindani kwa kina Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo wanahitajika katika eneo hilo, lakini pia eneo la kiungo mkabaji, defensive midfielder, ambao tunaona sasa hivi tayari ametajwa Mwamba Eric Mbagasom kwamba huenda akatua pale.
Na hapo hapo David Pasco mzee Ulumbi, huku wana Simba mtaani wengi, umetaja listi ya mawinga na wana Simba wanajiuliza, scout ya Simba, viongozi wa Simba hawaoni namba 6 hapa, kuna shida.
Ndio. Yes. Namba 6 kuna changamoto.
Umemtaja hapo Bagasom,
Eric Mbagasom. Simba wana shida namba 6 kama nilivyosema, kuna maeneo muhimu sana critical kwa Simba ambayo yana changamoto. Eneo la namba 6 mkata umeme. Tangu aondoke Gerson Vieira Fraga hakuna kiungo mwingine ambaye alikuja kufanya vizuri. Alikuja kidogo kama mwenye energy ya kutosha, lakini alikuja pia Tadeo Lwanga.
namba 6 mwenye energy ya kutosha.
Tadeo Lwanga kidogo alionyesha yule Mganda, lakini baadaye Simba waliachana naye. Tangu aondoke Tadeo Lwanga Dragon, hakuna namba 6 typical, yani defensive midfielder DM ambaye anaweza akakata umeme akaenda akalinda back four yake vizuri, akakata umeme, akakata mirija ile ya timu pinzani, hajawahi kupatikana pale. Wale
Na ukizungumzia namba 6, namba 6 ya mwisho ya Simba ambayo ilikuwa inakata umeme ni ya Jonas Gerard Mkude akiwa na James Kotei.
Kotei, yes. Kabla ya hapo Kotei ndo akaja Gerson Fraga, baadaye akaja Tadeo Lwanga. Kwa hiyo hawajawahi kupata namba 6 ambaye anaweza kuwa suluhisho katika eneo lao la ulinzi, kwa sababu tunaona Simba kila mechi wanaruhusu magoli, ikitokea papatu papatu, lakini wana uwiano katika kila mechi lazima waruhusu goli moja. So hiyo ni changamoto, na sio kwa eneo la ulinzi. Eneo la ulinzi linaweza likawa linafanya kazi yake vizuri, lakini nani ambaye anaweza kalinda eneo lile la ulinzi kutokubugudhiwa au kutokufanyiwa majaribio kila wakati? Hakuna kiungo kama huyo. Kwa hiyo katika eneo hilo Simba angehusisha hata viungo hata wawili wakabaji, mimi ningewapa heko kwa sababu bado anahitaji katika eneo hilo. Wanaye Abdalla Hamisi ambaye tunaanza kuona ameanza kumtumia kwa sasa, lakini bado sio competitive defensive midfielder yule mwenye ushindani ambaye anaweza akawafikisha kule Simba anakupataka. So katika eneo hilo nimemwona Eric Bangasum ambaye anatokea kule, anacheza ligi ya Morocco, anatokea katika taifa la Chad, na wanasema kila kitu kiko sawa, ni swala la muda tu mchezaji huyo kuweza kuingia. Lakini Simba wanahitaji zaidi katika eneo lao la forward line, upande wa namba 9, wanahitaji namba 9 bora ambaye anaweza akaenda kupeleka changamoto, kwa sababu mpaka sasa hivi tunaona Simba wanapata shida hiyo kwa kupitia kwa Jean Baleke. Baleke amekuwa na hiyo changamoto ya kutokufunga magoli, na ndio maana sasa hivi kocha anamtumia sana pia Willy Essomba, sometime anatokea pembeni na nini, lakini bado Willy Essomba unaona anafunga kuliko hata huyo Jean Baleke. Lakini pia mwingine ambaye anafaa vizuri kwa Simba ukiangalia zaidi ni maeneo ya wingers, na Aubin Kramo yeye tayari ameshakaa sawa. Sasa unajiuliza maswali, hawa mawinga wote wanaoenda kucheza pale Simba, je, wana uhitaji huo? Hayo ndio maswali ambayo watu wengi wanajiuliza. Na je, eneo hilo la scouting pamoja na watu ambao wanahusika katika technical management ya Simba wanawaza nini? Unajazaje eneo moja wakati kuna magepo ambayo yanaonekana maeneo mengine? Nimesema fullback zile za Simba zinatakiwa kufanya reshuffle, wanatakiwa kuongezwa watu wenye nguvu, wenye energy, wenye power ambao wanaweza wakamcompete Kapombe, wakamcompete pia Zimbwe. Kiungo tumemtaja, tunataka namba 9 pale. Namba 9 bado wanasuasua, ingawa anatajwa Cesar Lobi Manzoki huenda akarejea. Lakini jiulize maswali. Kazi ya scouting ya Simba pamoja na timu nzima ya technical bench inaangalia eneo lipi?
Na bwana David Pasco mzee Ulumbi, hapo umetaja wenye maskauti, na mimi nataka nikuulize swali. Maskauti wa Simba pamoja na viongozi wa Simba katika usajili wanaangalia kiwango cha mchezaji ama wanaangalia jina na profile yake iliyopita? Wanamtaja hapa Cesar Manzoki ambaye alifanya vizuri akiwa na Timu ile ya Uganda, Vipers ya Uganda.
Vipers.
Lakini pia tumeona Jose Luis Miquissone akisajiliwa kutoka Ahly ya Misri kurejea.
Yes. Yeah.
Cesar Manzoki yuko China, tuna uhakika na kiwango chake kwa sababu Luis Miquissone aliondoka Simba kwenda Ahly, sio yule ambaye amerejea Simba. Manzoki ikiwa kama dili lake litakamilika, atakuja yule Manzoki wa Vipers ama tutakuwa tumesajili jina lililojificha kwenye kivuli cha kiwango?
Yeah, hilo pia ni swali na.